Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Narudia tena, na wasalimu wote kwa jina la Mwokozi Yesu. Sema wote amen. Amen. Majina yangu naitwa Boniface Elia, maarufu kama Pastor Bonge. Ukifika Mwanza uliza Pastor Bonge, utanipata kwa urahisi sana. Ukiwa Facebook ukisema Kamanda Bonge unampata kabisa. Semeni amina, haleluya. Semeni amina tena, haleluya. Tunamshukuru Mungu ni mwema. Toka Jumatano nimekuwa hapa, Jumanne na Jumatano tumeanza semina na namshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Amen. Lakini sikuwa naelewa kwamba kanisa hili lina umtiti wa watu kiasi hiki. Ni umusi Mwokozi ragowe. Ni vibaya sana mchungaji akitangaza semina wewe usiwepo kwenye semina hiyo. Nimefundisha vitu vingi, hata nilitamani nianze moja angalau tuijigwa hanyene. Sababu sasa nahisi kama umepoteza vitu vikubwa sana. Baba Mungu akubariki. Ni ngumu sana kumwalika mtu ambaye hujawahi kumuona eti kwa sababu tu umemsikia. Lakini pia niwashukuru wazee wa kanisa. Najua baba alipowashirikisha mlikubali mkasema mtu huyo na aje, na kweli nilikuja. Bwana wabariki mashemasi. Nimeona kazi yenu ni njema sana, mmetuhudumia vizuri. Jamani mbarikiwe sana. Unajua leo tunaagana, kwa hiyo nikiyasema haya ujue tunaagana. Semeni amina. Semeni amina tena. Semeni amina tena. Lakini Bwana mbariki binti moja anaitwa Jenny aliyesababisha mimi nikutane na ninyi. Mungu ambariki kweli. Haleluya. Nasema haleluya. Tumekuwa na somo linasema funguo tano zitakazofungua baraka za watu wa Mungu katika mwaka 2018. Samahani nimesahau kujitambulisha kingine. Mimi nimeoa, ndino mugore kabisa. Na abana ba agahungu kamwe n'ubukobwa bune. Kijana wangu wa kwanza ni wa kiume na wengine wote wasichana tu. Na mimi nafurahi kuwa nao. Sema haleluya. Kamoja kanaolewa mwezi wa 9, kanaenda huko Australia. Jamani namshukuru Mungu ndatangu yukukura. Haleluya. Nachunga kanisa la EAGT, the Evangelistic Assemblies of God, pale Mwanza mjini. Haleluya. Kwa Mungu ni mwema, tunashukuru, tunaendelea kumtumikia Bwana mahali pale. Amen. Ndugu zangu, tumekuwa na somo hilo na siku ya kwanza nikafundisha ukitaka Mungu aendelee kukubariki na kukuinua katika mwaka huu usikubali kukata nini? Tuseme wote kwa nguvu, tusikubali kukata nini? Rudia tena kwa nguvu, tusikubali kukata nini? Kukata tamaa ni adui wa mafanikio ya watu wa Mungu. Siku zote Mungu hatembei na watu wanaokata tamaa. Na mara zote Mungu habariki mtu anayekata tamaa. Sema amen. Kwa hiyo ukitaka kupasua, Ukitaka kufanikiwa, iwe kihuduma, iwe kimaisha, kwa namna yoyote, kataa roho ya kukata tamaa. Maana roho hiyo leo shetani ameimwaga duniani kwa kiwango kikubwa sana, ili wakatishe tamaa watu kwenye wokovu, awakatishe tamaa kwenye ndoa, awakatishe tamaa kwenye utafutaji wa maisha ya siku hizi za leo. Watu wanakata tamaa na walikuwa wamekaribia kwenye miujiza yao, wanarudisha miujiza yao wapi? Nyuma. Sema amen. Watu wote tuseme amen kubwa. Tuseme tena amen kubwa. Haleluya. Kumbuka wanakuangalia sasa, ukiwa umesinzia sinzia ni mbaya sana. Dunia inakucheki hapa. Watu wanarusha hapa Facebook. Kwa hiyo kaa mkao mzuri. Amen. Tukasema funguo ya pili kwa wale waliokuwepo, funguo ya pili kuwatunza watumishi mlionao, mliopewa na Bwana, kwamba wao ndio wawachunge, wawalinde, wawaombee. Sema haleluya. Hao Mungu amewaweka kwa ajili ya maisha yenu na roho zenu, kwa ajili ya kazi zenu, biashara zenu na kila chochote unachofanya. Mungu amewaweka kwa ajili yako. Sasa aliagiza tuwatunze. Tufanyeje? Tuwatunze na kuwaheshimu. Tena Biblia inasema watiini na kuwanyenyekea wale wanaoongoza, kwa kuwa wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Dunia ya leo mahali imefika na namna ambavyo shetani anafanya vita mbaya, watu wengi leo hawana habari na watumishi wao, hawana taarifa na watumishi wao, na hiyo ni mbaya sana. Haya, funguo ya tatu, kujihadhari na roho za manabii wa nini? Mko kule nyuma kule au mnalalalala pale? Kujihadhari na manabii wa uongo. Yesu amewatabiri kwamba watakuja na watafanya ishara na miujiza. Kama ulikuwa unafikiri kigezo cha mtumishi wa Mungu ni kutenda miujiza, umepotea. Ndio maana Biblia inasema wapenzi, msiziamini kila roho, anasema bali msijaribu kwamba je, zatokana na Mungu au la. Tunazijaribu. Haleluya. Nasema tena haleluya. Na watu wengi leo wameondoka kwenye msingi wa imani sahihi, wamekimbia kwenye makanisa, wameenda kutafuta ishara na miujiza. Watu wanataka kufanikiwa tu, wanataka kuendesha magari tu. Na huko nikakwambia kwa manabii wowote wa uongo huwezi kusikia wanafundisha neno la Mungu kwa habari ya kuelekeza watu mbinguni. Wanawaelekeza watu habari za maisha duniani peke yake. Sema amina. Sema tena amina. Na hapo ndipo utajua Yesu anasema hao mtawatambua kwa matendo yao. Na anasema wanawaijia wakiwa wamevaa ngozi za kondoo. Ukimtazama ni kama huwezi kuamini huyu ni nabii wa uongo. Tena Yesu anasema watakuja kwa jina langu. Kwa nini waje kwa jina lake? Lengo ili waweze kuwaiba wengi. Mbona anasemaga kwa jina la Yesu? Sasa jana na juzi nikamwambia kama kweli jina la Yesu lina nguvu kwake na anaweza akalitumia vizuri, kwa nini atumie na mafuta ya upako? Tuko sawa sawa? Nauza tena tuko sawa sawa. Nauza tena tuko sawa sawa. Lazima tuwatahadharishe. Ninapokuona umekaa mahali hapa, umetulia namna hii, mimi najisikia raha sana. Kwa sababu uko kanisa sahihi, uko imani sahihi, kwa wachungaji sahihi, na mwanzilishi wa kanisa ni sahihi. Piga makofi na vigelegele. Piga makofi watu wote. Haleluya. Piga tena makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. Sema sema amina. Hawatuwekei imani za mafuta na vitambaa. Amen. Nasema tena amen. Jamani, nikawaambia haya mambo sisi tunaweza kufanya, na tena bonge mimi naweza kufanya zaidi hapo. Nikitaka tu kwenda hizo njia za shortcut, nipate mahela, nipate ma VX, magorofa, naweza, kwa sababu mbinu zote wanazotumia kuwateka watu nazifahamu.
Mwambia kama kweli ni mtumishi wa Mungu, mafuta ya kazi gani? Kama kweli ni mtumishi wa Mungu, hivi anatuuzia vitambaa ili iweje? Muulize jirani yako upo? Mwambie jiangalie, ni wewe unawindwa. Lengo upigwe 666. Na nikamwambia kwa nini mafuta, kwa nini maji? Kuna siri iliyoko mle ndani. Mnanielewa vizuri ninachosema? Sasa hivi watu biashara imerudi makanisani. Na Yesu anasema mlipewa bure toeni. Hakusema tutoze watu maombi eti kumuona nabii. Nilienda Arusha nikakuta kuna nabii mmoja anawaambia watu kwenda kumuona tu shilingi 200,000. Kumuona tu. Sasa haya mambo lazima niyaseme. Sema amina, haleluya. Niliyasema Mwanza nikashambuliwa kwenye mtandao. Wewe bonge wewe, hata kumwaga vitumbua vya watu nikasema nitavimwaga kwa jina la Yesu. Ukimwaga ugali mimi namwaga mboga. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Si kila kanisa unalolisikia au linaloanzishwa na mtumishi yule anafaa kuwa mchungaji wako. Kaa hapo utulie. Mimi nakueleza. Kaa hapo utulie. Nyakati za leo kupata wachungaji wanasema watu wanakaa nje, anawahurumia watu wamekaa kwenye jua. Anasema leteni hela tupanue kanisa. Ni muujiza mkubwa sana. Nyakati za leo kumetokea wahuni, sema wahuni. Rudia tena, sema wahuni. Hana uchungu na kondoo. Yaani kama ni ziwa analinyonya mpaka hakikishe akatweka akatweka kiko kibe akahindua. Ubaki maskini yeye awe tajiri. Semeni amina. Semeni amina tena, haleluya. Ukiona mchungaji anayesema jamani tutoe pesa tupanue kanisa, ni kufanya haraka. Saa nyingine sio hii sadaka tumetoa. Kama Mungu amekubariki weka tipu moja mchanga kesho. Usiyesema amina una matatizo makubwa sana. Tuseme amina wote kwa jina la Yesu. Tuseme amina tena kwa jina la Yesu. Maana hizi njururu njururu hizi hazitatosha haraka haraka. Na watu wamekaa nje tayari wanapigwa na jua. Kama alivyosema baba, wataondoka kesho warudi. Sasa Mungu amekubariki, unaweza kuleta mawe tilipu moja, si ufanye haraka. Unaweza kuleta simenti 10, si ufanye haraka. Sema amina. Semeni tena amina kwa jina la Yesu. Kwa sababu Biblia inasema mahali ziliko sadaka za mtu na roho yake itakaa wapi? Pale pale. Usifikiri utaenda kukaa kwenye kiwanja cha mwingine. Mimi namshukuru Mungu, Mwanza nimejenga kanisa la watu kama 600 likajaa. Sasa watu wanakaa nje. Kaambia waumini wangu lazima tununue kiwanja kingine, tukanunua. Sasa hivi nimejenga kanisa la urefu wa mita 40. Mita 40 na upana mita 20. Wanasema litaingia watu kuanzia 2500. Semeni amina, haleluya. Semeni amina tena kwa jina la Yesu. Semeni tena amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo Yesu anasema jihadharini na manabii wa uongo wanaojieni wamevaa ngozi za kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Na ndio tunawaona leo wameibuka, wanafanya vituko vituko. Yaani huwezi kusikia neno la Mungu pale, huwezi kusikia mafundisho ya kiroho pale. Kila siku anatafuta kaandiko ka miujiza, kila siku anatafuta kaandiko ka utoaji tu. Msikilize kama atasema dhambi, acheni ulevi, acheni uzinzi, acheni nini. Ulishawahi kusikia wewe toka umeenda kwa nabii au toka umemsikiliza nabii kwenye redio yoyote, televisheni yoyote? Si huwa mnasikilizaga redio zao? Uliwahi kusikia nabii anasema acheni ulevi, acheni dhambi, Yesu anarudi? Uliwahi kusikia? Sema amen. Semeni amina tena. Semeni amina tena kwa jina la Yesu. Kwa Yesu anasema mjihadhari, nami nasema mjihadhari. Jamani, bene watu ni mwichana hanyene. Tulieni hapa.
Na kila maupepo, kila maroho. Kuna upepo mwingi sana unavuma. Sasa hivi ameibuka makanisa. Kwa mfano Mwanza tuna kanisa moja ambalo yule mtumishi wake, yule nabii wake anajiita Mungu. Halafu kanisani kwake usifikiri hana watu. Ana watu kweli wengi sana. Kanisani kwake hasemi Bwana Yesu asifiwe, anasema mfalme Zumaridi apewe sifa. Yaani yeye mwenyewe ndio mfalme, ndio Mungu. Tafuta hapo kwenye mtandao, kwenye simu yako yote, mtu yote kwenye simu kubwa. Ingia pale YouTube. Ukiingia YouTube andika Mfalme Zumaridi, utamwona yule mama. Alisemaga eti anamfufua Kanumba mpaka leo. Semeni amen. Mimi sikufichi, angalia. Miujiza isikubebebebe ukali unafuata vitu vya ovyo ovyo. Semeni haleluya. Semeni amina tena kwa jina la Yesu. Semeni amina tena kwa jina la Yesu. Sisi tuna mfalme huyu anaitwa nani? Yesu. Huyu ambaye leo tunakumbuka habari za kuzaliwa na kufa na kufufuka kwake. Huyo ndiye mfalme peke yake. Hata Herode aliposema hivi wewe ni mfalme wa Wayahudi, akasema wewe wasema. Manake nini? Ndio mimi ndiye. Wengine hawa wana ugali tu na sembe na dona, waharibifu tu. Sema amina kwa jina la Yesu. Nikaona mwingine anasema oh, sijui ukila pears unapata mimba kama ni mwanamke ambaye huzai. Jamani, huyo mtoto aliyetokana na pears ni pepo, sio mtoto. Pears. Mnanisikia vizuri eh? Narudia tena, mnanisikia vizuri kanisa la Bwana? Narudia tena, mnanisikia vizuri kanisa la Bwana? Acha waje na bado wanakuja, acha waje na bado hawa ni trailer tu, bado picha yenyewe. Kuna jamaa yanajiandaa kuja na yatakuwa na miujiza, yatafika kama hapa kanisani. Unashangaza kwambia mimi ndiye nabii wa kweli, ndiye mtumishi wa Mungu. Anafanya miujiza ambayo utashangaa. Na wengi wanadanganywa kwenye hiyo. Na wacha nikwambie, mtu anayekwambia ametapika wembe ni mwongo. Mtu anayekwambia ametapika nyoka ni mwongo. Hayupo. Huwa wanaenda kututafuta tu minyoo. Maana unasikia ametapika mende, kumbe mende amekuja nayo kwenye kamfuko. Ni kitengo maalum kinachofanya udanganyifu ili watakaoona kwenye TV wavutike, wakimbie huko. Waache makanisa yao kama hili. Unaenda hivi na mimi naenda, jamani, huyu ni mtumishi wa kweli kabisa, ametapisha mpaka mende, ametapisha mpaka mjusi. Mjusi atakaa wapi kwenye mwili wako? Asifiwe Bwana Yesu. Nasema tena, asifiwe Bwana Yesu Kristo aliye hai. Usikubali kudanganyika. Kaa utulie hapo. Sema amina. Sema tena amina, haleluya. Oh, mimi jamani nimeugua sijapona, nakaribia kufa, bora niende kwa nabii. Heri ufe, lakini ufe katika Bwana. Lakini ufe katika Bwana. Kila binadamu amewekewa mazingira ya kuishi na kufa. Hakuna upako utakuzuia kifo. Mungu akipanga uende utaenda. Siku zako zikifika utaenda. Semeni amina kwa jina la Yesu. Semeni amina tena kwa jina la Yesu. Oh, mimi leo nina upako leo wa kuzuia kifo. Mwongo tapeli huyo. Walikufaga kina Adamu, walikufaga kina Ibrahim. Elia aliyeshusha moto kati ya aliye. Halafu anatokea muuni mmoja tu ameshiba makande, anakuja anasema na upako wa kuzuia kifo. Pumbavu. Kifo wewe utazuia wewe ni nani? Semeni amina, haleluya. Bado mnanipenda eti? Bado mnanipenda sawa sawa? Inua mkono juu namna hii nione kama bado mnanipenda. Barikiwe sana. Pigie Bwana Yesu makofi ya kutosha. Sisi ni Yesu tu. Sisi ni Yesu tu, anatosha. Kwa jina lake viwete wanatembea mpaka leo, viziwi wanasikia, matasa wanazaa mpaka leo na kesho. Kwa jina la Yesu, bila maji, bila vitambaa, bila chumvi, kwa jina la Yesu inawezekana. Piga kelele useme ndio, haleluya. Kwa jina la Yesu peke yake inawezekana.
Amen. Haleluya. Haya, funguo nyingine. Napitia pitia kwa faida ya wale ambao hamkuwepo ndio uone kwamba kumbe tulikosa vitu vya maana. Nimefundisha kibiblia kabisa. Nikaeleza kibiblia kabisa. Nikafunua maandiko. Yesu, Biblia inasema, Mungu anasema hao manabii wanaotabiria wanawatabiria uongo. Anasema mimi sikuwatuma wala sikuwaagiza, wanatabiri mawazo ya mioyo yao. Ameshagundua una hela sasa, ila kule hela lazima kutabiri. Nasema mchungaji ni uliwahi kuona muuza dagaa anaenda kutabiriwa? Angalia mtu mwenye hela, weka fuatilie. Sio hujui. Sema amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, kufanyaje? Tuseme wote kufanya kazi kwa bidii. Mbinguni ntabone kwa gombe kwa hiyo. Yote ambaye ni mvivu hafai kwenye ufalme wa Mungu. Na tena sio ufalme wa Mungu tu, hata hapa duniani. Mtu yeyote asiyewajibika kufanya kazi ni kuwajibika, ni kujituma. Umaskini hautatoka kwako kwa kuombewa tu. Yesu anasema ombeni mtapewa, bisheni mtaona, mtafunguliwa, tafuteni mtafanyaje? Mtaona. Maana yake ili uone kile ulichoomba lazima uende ukatafute. Haleluya. Narudia tena haleluya. Pepo la umaskini halitoki bila kazi. Unapojituma, unapowajibika, unapofanya kazi ndio unafukuza hiyo pepo la nini? La umaskini. Si unaomba unakaa ndani tu. Wewe kutafuta utaonaje? Sasa walokole wengi ni wavivu, lakini sio hapa kwenu. Nazungumzia huko kwangu. Semeni amina. Semeni amina tena. Nazungumzia kule kwangu Mwanza. Hapa hapana, hapa ni salama kabisa, wote mko vizuri. Wala wote mko vizuri. Unakaa na watu kanisani hawana kazi, unakaa na watu unakuta familia nyingi watu hela zinaishia kwenye matumizi kwa sababu anaishi yeye na mke wake na alafu anatunza wengine wanne, wadogo zake na dada zake, hawana kazi, wanakula tu wamekaa. Biblia imekataa, anasema asiyefanya kazi ukudia na hadi. Kuta kijana wa miaka 20 30 amekaa wapi? Kwa shemeji yake analala sebuleni kama maskini ya Phoenix. Huyo hafai. Semeni amina. Kabisa, sebuleni kama maskini ya Phoenix. Jamani, watu wako huko chumbani hata kukoa hawako, kisa wewe uko sebuleni. Fanya kazi, sema amina. Mungu anaboa, semeni amina tena. Jamani, si kila miziki ni mibaya, mingine ni mizuri. Wakati mimi nakuwa nilisikia Mungu anasema fanya kazi kwa bidii, sio walipiga orchestra nini bendi, utapata kaka tamaa ya kuvuka ng'ambo. Imewaponza wengi, wengine walijaribu kuteka ndege nyara kwa kutumia silaha za bandia, okapulira ni hatari. Semeni amina. Kufanya kazi kwa nini? Kwa bidii. Sema amina. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Mwingine akaimba kawimbo, wacha maneno weka. Yaani alichoshwa na mamtu yenye maneno maneno. Kanisani acha maneno, piga kazi, hubiri injili, shuhudia watu, imba vizuri, fanya kazi ya Bwana, jitoe. Haleluya. Fanya kazi, acha maneno, fanya kazi. Haleluya. Ai. Na mtu asiyefanya kazi anajua kulenga ugali. Mtu asiyefanya kazi akija kwako akikosa kosa Unasonga ugali. Yaani hapo wanajuaga kulenga. Semeni amen. Mshike jirani yako mkono, mwambie ni mbaya kuwa mvivu. Mwambie fanya kazi. Jamani, kuna watu wanasema vyuma vimebana. Waliposema vimebana, jamaa akasema tieni nini? Grease. Manake pigeni kazi. Kama vimebana, weka kazi. Ha? Unaona hiyo eh? Hela zipo, usikae na wajinga. Biblia inasema tembea na wenye hekima na utapata hekima. Ukisikia mtu analialia, wewe unajua hali ngumu sio nini, mwambie kaa hivyo hivyo, mimi naenda kufanya kazi. Lini hali iliwahi kuwa laini? Lini? Mniambie nani alitoka nje akakota milioni 2 pale nje? Kila aliyepata alikomaa. Alifanyaje? Tuseme wote, alifanyaje? Alifanya kazi. Na Waswahili wanasema mchumia juani hulia wapi? Sasa wewe ukitaka kulia kivulini utakufa roho maskini. Ni sasa zitakukataa. Inzi. Unajua na hizi na wenyewe. Unafika mahali wanakukataa tu, wanasema huyu hata ukimtu hapo hamna chochote. Semeni amen. Semeni amina tena. Kijana mmoja akaniambia pale kanisani, baba mimi nimekuwa nataka kuoa. Nikamwambia nipeleke kwenye chumba chako kwanza. Kufika pale analalia box. Nikamwambia mpumbavu. Hivi binti wa nani atoke kwenye godoro la 4 kwa 5 aje alale kwenye box lako? Baba si tutapata wote. Nikamwambia shenzi zako. Tutapata wote. Wangapi mnampenda Bwana Yesu? Mpige makofi jamani. Taka kuoa jiandae. Sema amina. Fanyaje? Ukioa mwanamke umeongeza matumizi. Jiandae, fanya kazi. Haleluya. Kuna jamaa mmoja pale kwetu linaitwa Umia Ujae. Wakati linafanya kazi ya kubeba mizigo pale soko kuu, maana mimi nilikuwa soko kuu pale nafanya biashara. Wakati huo miaka hiyo, ni jamaa linaitwa Umia Ujae. Ndio alikuwa linabeba mizigo kupakua mahindi, viazi, nini sokoni pale. Likaumia kweli, baadaye ikanunua ka stout, kapika up car. Likawa lenyewe ndio lipakuaji ndio lipakiaji kwenye gari yake, na gari ni ya kwake, na kushusha ni lenyewe. Semeni amen. Semeni amina tena. Alifanya hiyo kazi miaka hii. Sasa hivi ni tajiri hujawahi kuona. Ni tajiri. Kama utaona kuna maskeni ya mengi anayo, na kule nyuma kwenye magari yake ameandika umia uja utababaye taku kintu. Sasa kuna watu hawataki mikono yao ifanye.